Umeshawahi kujiuliza wapi utajipatia viwanja? Sehemu ni moja tu. Ndiyo, Samfani Project ndio wauzaji pekee wa viwanja, tena kwa gharama nafuu. Jipatie kiwanja chako sasa chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na kuweza kumiliki kiwanja chako kuanzia milioni 1.5, milioni 2 na milioni 3. Malipo haya yatafanyika kwa awamu mbili. Viwanja vipo katika mazingira mazuri yenye huduma za kijamii kama vile zahanati, shule, umeme, maji, nyumba za ibada. Na kuhusu usafiri, ondoa shaka. Viwanja vipo sehemu tambarare vikiwa vimekatwa kwa mpangilio mzuri na kuacha barabara ya kupitia gari. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi, umbali wa dakika 8 hadi 10 kutoka Vikindu stendi. Au unaweza kuwasiliana na Samfani Project kupitia nambari za simu 0717446030 au 0774445455 au 0714552724 na 0689885697. Unapotaka kununua kiwanja sasa, Samfani Project itakupatia huduma ya usafiri bure kutoka Vikindu stendi mpaka site. Timiza ndoto zako za kumiliki kiwanja bila ya migogoro yoyote na Samfani Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidhama wa afsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبعد، ولقد جلست أمامكم ولست بخيركم بل كي أنا أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفاداني Allah. Dawa ziko. Dawa ziko. Kuna baadhi ya dawa ambazo hizi dawa ukizipata pia ni sababu ya kuondosha kijicho. Miongoni mwa dawa nikutajie baadhi ya dawa, sawa eh? Kuna dawa inaitwa kibiriti upele. Umeielewa kibiriti upele? Hii dawa ninaichanganya humu, sawa eh? Kuna dawa inaitwa sandarusi. Kuna dawa inaitwa sandarusi naichanganya humo. Kuna dawa inaitwa alititi. Hii alititi naichanganya humo. Kuna dawa inaitwa karafuu maiti. Karafuu maiti nachanganya humo. Kuna dawa inaitwa halimiti nachanganya pia nayo humo. Kuna dawa inaitwa miatisaila. Miatisaila pia inahusika mara nyingine na ule utumbo wa samaki ule. Watu wamezama, Sheikh Omari, wamefuatilia, watu washachoka, hii dunia inavyoenda sivyo. Mara nyingine pitisha maisha machungu machungu tu, mitihani mitihani tu, lakini wajanja wamezama. Wewe unaojiona smart vitu ikawa vya kienyeji, shauri yako wewe, luka luka huko. Ukishakaa chini utakuja utatupa hizo shilingi 2 bure, vitu vyako katika nini uvijui, tutakuopoa na sadaka tutachukua. Wewe si hutaki mambo kama haya bwana. Dini yako ipo tu kukosoa, kurekebisha tu, huna kheri. Lakini pia kuna mruturutu, kuna manemane, kuna bakalhadi, kuna shubiri, kuna mwani. Yani mwani ni zile nyasi zinazoota baharini. Kuna zile nyasi za pembeni ya baharini zinaitwa mwani, na dawa nyingine nimeisahau jina lake, yale magugu ya baharini yanayosukumwa yale, nayo unayasaga na zile mwani unazikausha, sio mbichi, afu zinasagwa zinakuwa unga. Lakini pia kuna majani ya mkunazi, lakini pia kuna majani ya kitunguu swaumu, yote yanasagwa yanakuwa unga. Alafu kuna mti unaitwa mwingajini na kuna mti unaitwa msakauchawi. Unapochanganya Unatengeneza chupa kama hii, hizi zimechanganywa hivi. Hii dawa hii ikishachanganywa mfano wake kama hivi, hii dawa masha Allah, unachemsha maji ya moto kwenye sufuria kama hii, kama lita 2, 2 liters, halafu unachukua vijiko viwili vya dawa kama hii, unatoa nguo zako zote, halafu unachukua shuka zito, unaenda kuinamia ule moshi wake, unatia maji yameshachemka jikoni vizuri, unayaepua, unachukua hii dawa vijiko viwili unaweka humu, alafu unakoroga kwa utaratibu ili usiungue maji, maana yalikuwa ya moto. Sasa vitatoa moshi, ule moshi wote unauona unaingia ndani. Tena kama una sihiri, kwa sababu hii mimea ilivyo haitaki mambo ya sihiri, miatisaila hizi nkali kweli kweli. Utaona kama kuna sehemu kuna uchawi umefanyika, utaona unatingishika kweli kweli. Alafu pia hata kama una maradhi kama ya upepo, sijui makorona, malaria, tiba ya mvuke hii steaming, yani massage moja ya ajabu, yani unajisikia fresh kweli, yani mpaka jasho na kutoka, hata vihoma homa vidogo hivi inaondosha hii mizizi yenyewe. Sasa pale ukiinamia unatia nia ya kuondosha aini. Mwenyezi Mungu nisaidie kupitia hii mizizi hii, maana mingine ni mabruku, niondoshe hii aini. Basi pale umejifukiza, unakoroga taratibu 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 mpaka unapata joto. Ukiona yale maji yamepoa kisawasawa, si umetia nia ya kuondosha aini kijicho pale. Pili, lazima uwe na mafuta yako ambayo angalau yatakupa kismati hata mbele za watu, maana ulipoteza nuru. Maana hasadi ikija usoni wewe unaonekana mbaya, hata ukifanya zuri watu wanaona kama umetukana. Yaani wewe unamsalimia mtu anaona kama umemtusi. Habari sawa eh? Sasa pia katika hali ya mafuta utachukua mafuta mubarakun fihi, mafuta ya zaituni, utachukua mafuta ya ndimu, utachukua mafuta ya kitunguu saumu, mafuta ya khardari, utachukua ile miski nyeupe, utachukua kibiriti upele, halititi, halimiti, na utaichukua karafuu tena. Haya mafuta yana uendelevu, lakini hata haya yatatosha. Ukitengeneza kitu kama hiki, haya mafuta unayapaka mwili mzima kutwa mara tatu. Haya mafuta yanatumika njia mbili. Kama una mdudu, mfano jini mahaba, kuna baadhi ya majini wanahitaji lile fusho la kunukia ndo linamkerehesha anaondoka. Wanaita fusho zuri, yani fusho zuri hata ukilichukua linanukia, na kuna fusho karaha, buhuri karaha, buhuri shari. Kwa hiyo haya mafuta haya yana sifa ya kunukia na yana sifa ya mafuta makali. Kwa hiyo haya unayapaka asubuhi, unayapaka mchana na jioni. Kama ni ishu ya mashetani, unapaka hata zile tundu zote za mwili. Basi ukipata dawa zako mbili kama hizi mfano wake, basi masha Allahu kheri, masha Allahu kheri, utakuwa umejidhibiti kwa kiasi kikubwa mambo haya ya kijicho. Waonaje sasa ukapatwa na hivi visomo, ukafanyiwa kisomo kinavyopasa, afu ukatumia na hizi dawa, insha Allah huo ugumu wako wa maisha utalegea. Mimi nina imani hiyo, utalegea. Mimi hizi dawa si nimetengeneza mimi, hakuna hata mmoja katika familia yangu hajawahi kuzitumia hizi dawa, miongoni mwao hata mimi mwenyewe naziamini. Unajua kuna vitu unawaelekeza jamii afu wewe mwenyewe hata uvitumii, hata uvitumii. Wacha watu wa mbali, hata hao watu wanaonirekodi. Mara moja moja mtu apata matatizo, mashakili ya familia yake, Sheikh, utanisaidia dawa gani? Baadhi naambia shika haya Sheikh. Maana kama vitu vya uongo, basi huyu mtu wa karibu ataonaje hii dawa? Naambia shika haya. Hata juzi kaja mama mmoja hapa, anasema Sheikh, yale mafuta alikuwa wadada wawili wa Kiarabu. Mimi yamenitisha nilipopaka goti kama linakatika. Mwenzie ambia sasa ndio amefanya kazi. Nikamwambia yeye wallah. Basi niongeze chupa nyingine. Nikamwambia sasa hii utanunua ustazi, nitakuletea. Jana haja tena, Sheikh niongeze tena. Haya vipi? Mtoto alikuwa akilia alipopakwa katulia. Nikamwambia sasa unapaka kidogo kidogo, chupa yenyewe ndogo lakini uchanganyaji gharama, unaenda kidogo kidogo. Hizi chupa mbili nilizozibeba hizi si kwamba nakuonesheni njooni mchukue, yani nimeonesha tu ukitengeneza na wewe kuwa na chupa kama hii au chupa kama hii, lakini si dhambi wala si haramu. Huwezi basi njoo chukue hizi hapa. Lakini pia nitakupa namba zetu kwa sababu ya ushauri na msaada na kupata tiba kama hizi, kwa sababu tunazifanya na hasatan insha Allah hizi dua miezi ya kawaida ni kabuli, kwa sababu kasema Mtume Ila hasa katika hii miezi mitukufu nafikiri itakuwa ni kubuli moja zaidi, itazidi zaidi, itazidi zaidi, kwa sababu tupo ndani ya miezi mitukufu. Karibuni sana. Haya niliyoyasema kama ni ya kweli, basi nakuomba watu kupitia hili wafanikiwe na wapone, na walengwa ujumbe wawafikie, na wakituhitajia sisi basi watupate sisi. Namwomba Mwenyezi Mungu ajalie kitendo hiki kisiwe kina hadaa ndani yake, lakini pia sambamba na hivyo kiwe ni kutafuta radhi zako. Na kuomba hasa mimi mzungumzaji wa makala hii Othman ibn Michael, unijalie kunilipa kheri kupitia amali hii, isiwe ni kwa sababu ya kujionesha na kutaka sifa. Uniwekee katika mzani wa mema siku ya Kiyama. Nimeielezea amali hii kwa ikhlasi, nikiwa ninaamini ni sehemu ya dini, nikiwa ninaamini haina ushirikina ndani yake na haina uzushi, na nikiwa ninaamini sikumzulia Mtume rehma na amani ziwe juu yake katika hili, nikiwa ninaamini haya ni mafundisho yako yalopitia Mtume na wanazuoni midomoni mwao, na hata nami nikaieleza katika umma kama vile yalivyoelezwa. Wabillahi tawfiq bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Je, umeshawahi kujiuliza wapi utajipatia viwanja? Sehemu ni moja tu. Ndiyo, Samfani Project ndio wauzaji pekee wa viwanja, tena kwa gharama nafuu. Jipatie kiwanja chako sasa chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na kuweza kumiliki kiwanja chako kuanzia milioni 1.5, milioni 2 na milioni 3. Malipo haya yatafanyika kwa awamu mbili. Viwanja vipo katika mazingira mazuri yenye huduma za kijamii kama vile zahanati, shule, umeme, maji, nyumba za ibada. Na kuhusu usafiri, ondoa shaka. Viwanja vipo sehemu tambarare vikiwa vimekatwa kwa mpangilio mzuri na kuacha barabara ya kupitia gari. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi, umbali wa dakika 8 hadi 10 kutoka Vikindu stendi. Au unaweza kuwasiliana na Samfani Project kupitia nambari za simu 0717446030 au 0774445455 au 0714552724 na 0689885697. Unapotaka kununua kiwanja sasa, Samfani Project itakupatia huduma ya usafiri bure kutoka Vikindu stendi mpaka site. Timiza ndoto zako za kumiliki kiwanja bila ya migogoro yoyote na Samfani Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.